Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Shukrani za kutosha zikufikie hapo kwa kuendelea kuiamini kama sehemu ambayo unaweza ukapata habari za michezo na kiburudani. Leo ni siku ya shangwe sana kwa Azam Football Club. Ni siku ya shangwe sana kwa kaimu wa afisa habari Bwana Hashim Ibwe, lakini ni siku ya huzuni kwa shabiki wa Simba. Ni siku ya huzuni benchi la ufundi, ni siku ya huzuni kwa viongozi wa Simba, lakini hakuna namna, kilichotokea ndio hicho, wana Msimbazi. Sasa mtazamaji wa Umela Media ni kwamba Hashim Ibwe mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2, mara baada ya Azam kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya Simba Sports Club na hivyo kujihakikishia kuingia hatua ya fainali kwenye kombe la FA kwa maana Azam Sports Federation Cup. Bana Hashim Ibwe ametoa tambo za kutosha kwenda kwa mashabiki wa Simba, lakini pia wadau wote wanaoipenda Simba Sports Club kwa kuambia kwamba Azam ndio club kubwa, ni babu kubwa mbele ya Simba Sports Club, ndio maana wao imekuwa ni jambo la kawaida sana kutoka sare, kutoka na ushindi mbele ya Simba Sports Club. Na Hashim Ibwe amesema kwamba Simba walikuwa dhaifu mbele ya Azam kwa sababu sio tu kwamba ni dhaifu kihivyo, bali tu wamekutana na wachezaji wenye ubora na wachezaji wenye viwango vya kutosha kutoka ndani ya Azam. Namna ambavyo Azam walifanya maandalizi kuelekea mechi hiyo ambayo imepigwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Waliingia kwa game plan kubwa, waliingia wakiwa wanajua kwamba Simba nao wanayo hamu ya kuchukua kombe hili na ndio sehemu pekee waliokuwa wanategemea kwa msimu huu kwamba wanaweza wakapumua, lakini ukweli mambo yamekwenda tofauti kabisa, na Hashim Ibwe anasema hiyo ndio Azam bwana. Kwa hiyo amesema kwamba hata kwenye hatua ya fainali hawana wasiwasi yeyote kati ya Young Africans au Singida Big Stars na aje, kwa sababu wanajua bana football hivi sasa imebadilika na wameshatambua kwamba kilichobaki ni kupambania nafasi nzuri kwenye hilo kombe, na nafasi nzuri ni ubingwa peke yake, hakuna nafasi nyingine. Kwa hiyo Hashim Ibwe amewakumbusha Simba kwamba raundi nyingine kama watakutana, wajue kwamba hawaendi kukutana na timu ya kitoto, waje wakiwa wameandaa wachezaji wao vizuri na sio kuchukuliana poa. Azam hivi sasa ni klabu kubwa na wanataka kushiriki kwenye michuano ya kimataifa ili waweze kuonesha Tanzania na Afrika nzima kwamba kuna klabu inaitwa Azam Tanzania. Kwa hiyo wanalamba lamba wa Azam bwana, wameendeleza tambo zao kama kawaida. Sasa katika jicho la uchambuzi ni kwamba leo Azam wameingia wakiwa na nguvu ya kutosha, wakiwa wameingia na muunganiko. Unaangalia namna gani ambavyo wanafanya mashambulizi kuanzia eneo la nyuma, katikati mpaka mbele. Mabao mawili ya Azam mbele ya Simba yamepatikana kwa ushawishi kabisa, kwa sababu Simba leo wameingia wakiwa wameloa, kwa msemo wa Ahmedally ambao wao wanapenda kuutumia. Yaani ni wazi kwamba Simba walikuwa hii game wameingia kama hawaitaki hivi, lakini wameshindwa kutambua umuhimu namna ambavyo ingewafuta machozi mashabiki wao ambao mtaani najua watapata tabu sana na watateseka sana, kwa sababu kama Yanga anazidi kufanikiwa alafu Simba anakuwa anadondoka hii mtaani, kiukweli mashabiki wanakuwa wanapigana tambo za kutosha sana. Kwa hiyo Simba wameshindwa kutambua umuhimu wa mechi hii na kiwango ambacho amekionyesha leo sio kiwango cha Simba ambayo ilicheza dhidi ya Wydad Athletic Club, kiwango cha Simba ambayo walicheza wakiwa wanacheza na Vipers dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo leo yote kwa yote ni kwamba ukimsifia anayekimbia bwana, msifie na anayekimbizwa na anayemkimbiza anayekimbia. Kwa hiyo Simba Nikitaka kuwasifia lazima niwasifie na Azam. Leo Azam ndo amekuwa bora juu yenu, kwa hiyo hakuna namna, ni kukubaliana na matokeo, kujipanga kwa msimu ujao, mabadiliko makubwa yafanyike ndani ya klabu, usajili wa wachezaji ulio bora. Kinyume na hapo ni kwamba uwezo wa wachezaji uliopo ndio umeishia hapo. Mtazamaji wa Umela Media, wewe umeonaje kiwango cha Azam mbele ya Simba au kiwango cha Simba dhidi ya Azam Football Club? Unaweza kunijuza hapo eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa, na mimi ujumbe wako nitaupitia na naamini kuna wengine pia watajifunza jambo kutoka kwako. Usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe unazipata taarifa zote za Umela Media na mambo yatakuwa